Unaenenda na sheria zake, unafanana na yeye, unaenenda na njia zake. Kwa hivyo utakuwa kama nuru, jinsi alivyosema, nyinyi ndio mtakuwa nuru ya ulimwengu, na kama mnaenenda na sheria zake. Na ukisoma First Timothy 6:16 inasema Mungu anaishi kwenye nuru na yeye ni nuru ambayo hakuna mwanadamu anaweza ikaribia. Na Yesu akasema ya kwamba sisi ndiyo nuru ya ulimwengu. Bwana yetu asifiwe sana. Na kama unafanya basi matendo ambayo ni mazuri, tumeambia kwamba utakuwa ukitoa harufu nzuri, mienendo yako itakuwa mizuri, utakuwa ukivutia watu na mienendo yako. Kwa hivyo maisha yako itakuwa nuru ya watu, wanataka kukaa ama kuona ni nini hicho unafanya, unafanikiwa. Bwana yetu asifiwe sana. Na watu watakuwa wakitoa mpaka ushuhuda wa maisha yako. Samueli alipokuwa amekuwa mzee, hiyo ni Samueli wa kwanza 12 mstari nafikiri wa 3, inasema ya kwamba akawaita watu akawauliza, je, iko ng'ombe wa mtu nishachukua? Iko punda wa mtu nishachukua? Nishadhulumu mtu yoyote miongoni mwenu? Nishaitisha rushwa miongoni mwenu nyinyi wote? Wote wakarudisha hapana. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa nuru, na wote wakafanya nini? Wakashuhudia maisha yake ilikuwa ya nuru. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa anaenda na sheria za Mungu, na tukaambia kwamba the fear of the Lord is the beginning of wisdom. If you want wisdom, first start with the fear. Bwana yetu asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa neno lako ambalo umetunenea siku ya leo, ya kwamba kama tungetaka hekima tukuogope wewe peke yako katika jina la Yesu Kristo, na ili kwamba mambo yote ambayo yatatupata katika maisha yetu tunaweza kuyatatua kwa sababu tuko na hekima yako. Mtumishi wako Suleimani akakuomba hekima na wewe ukampatia, na sisi adhuhuri ya leo tunaomba hekima ambayo inatoka kwako katika jina la Yesu Kristo, na ili tuweze kwenda safari hii ya imani katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu neno hilo litakaa ndani yetu, nasi tutakuwa tukilifikiri mchana na usiku katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu umenena nasi. Asante hata kwa the service that we had, na tulikuomba ya kwamba uanze pamoja nasi. Na Baba wetu wa mbinguni, tumeona ya kwamba ukinena nasi, tumeona Baba wetu wa mbinguni uwepo wako ukiwa pamoja nasi. Tunasema ni asante kwa uaminifu wako, ni asante kwa sababu umepelekana nasi, ni asante kwa sababu ulituachilia na Roho wako Mtakatifu awe miongoni mwetu. Tunasema jina lako lisifiwe. Baba wetu wa mbinguni, nakuja mbele zako kwa ajili ya watumishi hawa wako. Baba wetu wa mbinguni, kama kuna mtu miongoni mwetu ambaye ako na any need, namleta mbele zako Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu wewe unatujua vyema. Hakuna kitu ambacho kinafichika mbele zako, ndio neno lako linasema. Na kwa sababu unatujua na hata kilindini cha moyo wetu, Baba wetu wa mbinguni, kutana na mahitaji ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu miongoni mwetu ambaye anasimamisha ombi mbele zako, Baba wetu wa mbinguni, naomba ya kwamba ukutane na ombi lake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtimizie ombi la moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkutana na hitaji la moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ulituambia kwamba tukuletee mizigo yetu. Tazama ambaye analeta mizigo mbele zako, Baba wetu, mtwarie na umsaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu umekutana na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo. Neno ambalo naweza nena juu yao ni baraka zako Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba wetu wa mbinguni, tazama hawa ni wazao wa Ibrahimu, na ulibariki Ibrahimu na uzao wake. Baba wetu wa mbinguni, na nena baraka juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki makazi yao, bariki kazi za mikono yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki chochote ambacho wanageuza. Wewe ulisema ya kwamba utabariki kazi za mikono yetu. Bariki kazi za mikono yao sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba wetu wa mbinguni, hata mipaka yao utawapanulia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mipaka ya biashara zao utainua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ambao wameajiriwa makazini, ninaomba kuinuliwa kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu hawa wanakuogopa, na kwa sababu wanakuogopa na wanakucha, Baba wetu wa mbinguni, utawapatia na hekima kufanya kazi ambayo wako nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwa sababu hawa wanakucha, Baba wetu wa mbinguni, utawapatia na hata hekima ya kufanya kazi zao na biashara zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na unatimiza neno lako. Timiza neno lako juu ya watu hawa, na ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni asante kwa sababu na hata wanapokuwa wakifanya kazi zao wiki ambayo iko mbele zetu, utawabariki na baraka za kibingu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante na hata ulinzi wako utakuwa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Walinde wanapotoka na wanaporudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wanapoenda na barabarani na pikipiki na miguu na magari, Baba wetu wa mbinguni, nawafunika na damu ya mwanao Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Na asante kwa sababu utawaficha kwenye mabawa yako, ambao hakuna chochote kibaya ambacho kitawakuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na hata Baba wetu wa mbinguni, nakemea magonjwa yote na maovu yote ambayo yanaweza kuwa yakija nyumbani mwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kataana nayo sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kulingana na neno lako katika Zaburi 91 imesema ya kwamba hakuna mabaya yote ambayo yatakaribia makazi yetu. Nakemea mabaya yote na magonjwa yote na uovu wote yasikaribie makazi ya watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni asante kwa sababu utawapatia na amani yako katika manyumba zao na furaha yako wakati huu wa Krismasi. Baba wetu wa mbinguni, tunaomba amani yako ijae nyumba zao na amani yako na furaha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.